Kwanza Simba, naanza kwenye taarifa ya wiki moja iliyopita ambao Simba alikuwa ameitoa. Hapo ndo napoanza kuzungumzia hoja yangu ya kuzingua kwa Simba. Kwanza taarifa inasema hivi, wiki moja inazungumzia hiyo, wiki moja iliyopita, uongozi wa klabu ya Simba kwa kushirikiana na mzabuni wa jezi kampuni ya Jayrutty Investment East Africa Limited inawatangazia wafanyabiashara na wa jumla utaratibu wa kuweka pre-order kwa ajili ya jezi tutakazozitumia katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika umeanza rasmi.
Hamna jezi mpya hapo Lugano, hiyo taarifa.
Subiri mpaka dakika mwisho.
Naomba ni
Ni hoja ya kwangu, nisubiri kwanza.
Anasoma.
Anasema bei ya jumla ni shilingi 35,000 kwa pisi 240.
200.
Do.
Sawa eh? Kwa maelezo zaidi ya uwekaji wa oda yako wasiliana na timu ya mauzo kwa namba zifuatazo. Wakataja namba ambazo siwezi kuzitaja hapa. Sasa hoja yangu ni nini hapa? Hapa ndipo ambapo Simba walianza kuzingua. Unielewe vizuri.
Mhm.
Simba walizingua na wamezingua na wamezingua tena.
Yaani hapo walikuwa washama.
Unajua hoja ya kwanza, Simba wanawaambia wafanyabiashara waweke oda. Si ndio eh?
Ndio.
Aha.
Waweke oda ya jezi mpya, ya jezi za kimataifa.
Oda
Sio mpya, lakini hapo kwenye hiyo taarifa uliosema Lugano.
Subiri, hajakwambia mpya, of course mpya ipo hapa, lakini wamesema waweke oda jezi za kimataifa.
Sasa kama mpya haipo. Statement ya mfundi.
Alafu wameweka mpaka kiasi cha pesa ambacho kitatakiwa kulipwa. Tunarudi kwenye tamaduni za Simba ni nini? Huwa wana tamaduni ya aina gani? Kwanza Simba wafahamu wanawaongoza watu ambao wana akili timamu, hawana akili ya kuvukia tu barabara.
Coach Abel.
Yes, nataka kumjibu nili Mariam pale.
Nataka kutoa ufafanuzi coach.
Nataka kutoa ufafanuzi.
Nilikuwa nataka nimjibu Mariam kwa sababu swali lake ni swali ambalo limebeba hisia za mashabiki wengi sana ambao wako huko wanatamani sana kujua alichouliza yeye. Nadhani yeye ameuliza kwa niaba ya mashabiki. Swala la timu kubadilisha jezi ni swala la kibiashara zaidi, sio swala la kusema la kibiashara, manake mauzo ya jezi husika kutoka kwenye aina moja ya au kwenye muundo mmoja kwenda kwenye muundo mwingine. Swala la udhamini kubadilika ndio lifanye timu libadilishe jezi, waga sio swala la kweli, kwa sababu timu wakishatoa jezi yao wana uwezo wa kumbadilisha mdhamini aliyoko kifuani kutokana na event ambayo wapo. Kwa mfano, hizi timu zina timu za youth ambazo labda hazivai wadhamini wa kamari, sawa. Maana yake kule mbona kwa youth hawabadilishi, wanabaki vile vile, panabaki empty au wanamweka mdhamini mwingine.
Yeah.
Na zipo timu zingine kubwa ambazo huwa zikienda kwenye event, baadhi ya event ambazo zina mgongano wa kimaslahi na wadhamini wao huwa hawavai kabisa au wanavaa ni mdhamini ambaye anaendana na ile event husika. Lakini pia kwenye swala la Simba, kosa lao kubwa ni utoaji wa taarifa. Utoaji wa taarifa yao ilikuwa ni kwamba wanaenda kuzindua jezi mpya, lakini kiuhalisia walikuwa wanaenda kutoa muonekano wa jezi yao itakayotumika kwenye mashindano ya klabu bingwa, sio jezi mpya, ile ni muonekano wa jezi
mpya,
Wameuupdate
itakayotumika kwenye michuano ya kimataifa.
Yaani umepunguza punguza vitu, umeongeza vitu, umebadilisha.
Ndo taarifa ilitakiwa iwe hivyo. Lakini ukiambia tunaenda kutoa jezi mpya, maana yake jezi mpya ukichukua na ya zamani, maana yake muundo, mchanganyo wa rangi unatakiwa uwe umetofautiana.
kila kitu
Kwa hiyo kosa lao kubwa ambalo mimi naliona ni swala kwenye taarifa walioitoa haikuwa sahihi kuendana na kitendo ambacho kimeenda kufanyika. Ukisema kitu kipya, maana yake tuone kitu ambacho hatujawahi kukiona.
Kama ambavyo wamekuwa
ukiona
Na kusema
wakifanya kipindi misimu
misimu ya nyuma.
misimu ya nyuma eh.
iliyopita ile, sio? Ha?
Hiyo hiyo issue.
sawa.
Bwana, kwanza mimi naenda moja kwa moja. Simba wamezingua sana. Wamezingua sio kidogo. Simba wamezingua to maximum. Unajua kwa nini nasema hivyo? Kwanza Simba, naanza kwenye taarifa ya wiki moja iliyopita ambao Simba alikuwa ameitoa. Hapo ndo napoanza kuzungumzia hoja yangu ya kuzingua kwa Simba. Kwanza taarifa inasema hivi, wiki moja inazungumzia hiyo, wiki moja iliyopita, uongozi wa klabu ya Simba kwa kushirikiana na mzabuni wa jezi kampuni ya Jayrutty Investment East Africa Limited inawatangazia wafanyabiashara na wa jumla utaratibu wa kuweka pre-order kwa ajili ya jezi tutakazozitumia katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika umeanza rasmi.
Hamna jezi mpya hapo Lugano, hiyo taarifa.
Subiri mpaka dakika mwisho.
Naomba ni
Ni hoja ya kwangu, nisubiri kwanza.
Anasoma.
Anasema bei ya jumla ni shilingi 35,000 kwa pisi 240.
200.
Do.
Sawa eh? Kwa maelezo zaidi ya uwekaji wa oda yako wasiliana na timu ya mauzo kwa namba zifuatazo. Wakataja namba ambazo siwezi kuzitaja hapa. Sasa hoja yangu ni nini hapa? Hapa ndipo ambapo Simba walianza kuzingua. Unielewe vizuri. Simba walizingua na wamezingua na wamezingua tena.
Yaani hapo walikuwa washama.
Unajua hoja ya kwanza, Simba wanawaambia wafanyabiashara waweke oda. Si ndio eh?
Ndio.
Waweke oda ya jezi mpya, ya jezi za kimataifa.
Oda
sio mpya, lakini hapo kwenye hiyo taarifa uliosema Lugano.
Subiri, hajakwambia mpya, of course mpya ipo hapa, lakini wamesema waweke oda jezi za kimataifa.
Sasa kama mpya haipo statement ya mfundi.
Alafu wameweka mpaka kiasi cha pesa ambacho kitatakiwa kulipwa. Tunarudi kwenye tamaduni za Simba ni nini? Huwa wana tamaduni ya aina gani? Kwanza Simba wafahamu wanawaongoza watu ambao wana akili timamu, hawana akili ya kuvukia tu barabara. Mimi mtu wa black and white, huwa napenda kuzungumza ukweli.
Umenyoka.
Mimi napenda kuzungumza ukweli.
Una baya, umenyoka.
Yanga amekosea, Simba waone sehemu gani alipokosea, hakuna kuficha ficha hapa. Hawa mashabiki wa Simba ambao walisoma hii taarifa walikuwa wanajiandaa kununua jezi mpya. Amecheza sauti ambayo amecheza Omar hapo, si ndio?
Ndio.
Jeruti alizungumza kwamba kutakuwa na jezi za kimataifa, si ndio? Lakini ni lini wametoa taarifa kwamba hatutakuwa na jezi ya kimataifa? Si unanielewa? Kwa hiyo Simba kwa kufahamu kwamba ni taasisi kubwa ambayo ina wapenzi ambao wanataka kila taarifa ambayo inatoka Simba waizingatie.
Na naomba nikusaidie Lugano. Naomba nikusaidie tena sehemu moja, alipokuwa anauliza Godfrey kwamba kuna sehemu amesema kwamba kuna watatoa jezi mpya. Kwenye hiyo hiyo taarifa ambayo alikuwa anaisoma Lugano, caption ya chini imeandikwa tunaendelea kupokea pre-order za jezi mpya za ligi ya mabingwa Afrika.
Wameandika chini eh?
Kwenye hiyo taarifa hiyo.
Chini kabisa. Kwenye hiyo hiyo taarifa, yani caption yake inasomeka
Manake
Muonyeshe
hivi.
Kota mimi
Mlanjizi, labda atakuwa hajaiona.
Ameiona
nimesoma hii hapa, naisoma sisi
Hapo chini,
jezi mpya
hizi taarifa
hapo chini, chini hapo.
kwenye caption hapo.
naiona hizi anataka ni statement, ni statement.
Sasa mimi najenga hoja yangu najenga, iwepo isiwepo, iwepo isiwepo, hoja yangu inakuja. Simba hiyo nazungumzia ni wiki
moja.
moja
moja kabla. Hii taasisi ya Simba ni taasisi kubwa ambayo ina nusu ya Watanzania, wana utamaduni wao, si ndio?
sana.
Ambao ilitakiwa watoke. Kama ni mabadiliko hatukatai. Hata mimi naweza kaa labda nilikuwa navaa masuti kila siku, kuna siku nitaanza kuvaa t-shirt na jinsi, kwa sababu najimanage mwenyewe, sina sababu ya kumwambia mtu, si ndio? Lakini Simba ni taasisi ambayo itakiwa warudi hata kwa staili ya ujanja, hata angemtumia Ahmed Ally, hata kwa ujanja, bwana, mnaonaje tukibadilisha tutumie hizi jezi kwa za kimataifa tuvae hivi hivi, watu wangaza kuelewa. Lakini watu walishajiandaa kwamba kutakuwa na jezi mpya.
Jezi mpya.
Na angalia upande wa Yanga. Yanga wao wana jezi mpya. Simba, hatutaki kuzungumza hapa kuhusiana na uvujaji wa taarifa za Simba. Watu wanasema nenda kubadilisha tu logo, si ndio?
Si hamna.
Lakini taarifa hapa ilisema waandae wafanya biashara kuleta pre-order. Ina maana mfanya biashara ambaye ataenda kutoa hiyo pre-order ni kwa sababu ya nembo, kwa sababu kubadilisha logo. Hii kitu alichokifanya amezingua sana Simba.
Sawa bwana, taarifa ya Simba hiyo, ndio.
Haijakaa poa.
Baadaye tutapata nafasi ya kupokea simu studio hapa kuhusiana na yote ambayo ameyasikia kwenye Sports Knockout, lakini tuko na Coach Abel pia
Ndio.
Ndio.
kwenye Sports Knockout hapa. Bado tuna mijadala ya kuendelea kuizungumza hapa. Tunakwenda kwenye michuano ya kimataifa, manake uwepo wa Coach Abel iko wazi kabisa juu ya makipa ambao wanawakilisha hivi vilabu kwenye haya mashindano.
Hapo.
Ndio pale hata Young Africans kuna tatizo pale.
Yes.
Kuna tatizo Young Africans.
Okay.
Singida Black Stars kuna shida pia kubwa.
Kuna shida bwana sisi.
Amas Obasogie amechoma mara kadhaa.
Yeah. Niliona ile goli la Rayo.
Ile kamba ile na Rayon Sports ile.
Exactly. Huh? So
Kuna haja ya kocha Abel kutoa elimu.
ndio maana Coach Abel yupo hapa.
Yuko.
Huyo Nyanda wa Simba kuna haja ya kumzungumzia. Ndugu sivyo?
Kulikuwa na kikao cha kamati ya ushauri ndani ya Simba siku za hivi karibuni, lakini kipindi cha nyuma Mwina Kaduguda alikuwa ni mtu ambaye anakosoa sana uongozi wa Simba akiwa nje ya uongozi wa Simba, lakini kwenye kikao akawa ameonekana. Maswali akawa ni mengi sana Kuhusiana na Mwina Kaduguda. Mara baada ya hapo atazungumza nini? Sasa akaja kutoa taarifa mara baada ya kutoka kwenye kikao, mtazamo wake na nini anatarajia kukifanya ndani ya Simba.
Mimi naamini kitu kimoja, tunapokuwa na klabu kubwa kama Simba, umoja, mshikamano na upendo ni jambo kubwa sana. Na kwa sababu tumefanya kikao juzi cha baraza la washauri la Simba Sports Club, tumeweka vizuri mambo, na kwa muda mrefu sijawahi kuhudhuria, lakini nilipopata mwaliko juzi nimekwenda kuhudhuria, kwa sababu siwezi kuisaidia Simba nikiwa nje ya Simba. Ni lazima niwe ndani, nitoe mchango wangu katika umoja na mshikamano, kwa sababu slogan ya Simba ni nguvu moja. Kwa hiyo huwezi kuisaidia Simba ukiwa nje. Sasa ninachosema, kuanzia sasa mechi zinazokuja mbele, Simba tutakuwa kitu kimoja, na tukiwa kitu kimoja ni vigumu sana kuishinda Simba. Hakikishia wana Simba watoe ushirikiano. Tunapotakiwa kwenda uwanjani, twende tukaujaze uwanja wa Benjamin William Mkapa, na ndio desturi yetu Simba Sports Club.
Bwana, hiyo ni taarifa ya Mwina Kaduguda, sivyo?
Yeah, mimi taarifa yake bwana, kuna vitu vimenifanya niwaze hapa.
Ndio.
Unajua Kaduguda kipindi ambacho alikuwa yupo nje ya mfumo alikuwa sana anazungumza vitu vya Simba ambavyo anaona pale hawafanyi vizuri sana. Lakini hivi sasa ameingia kwenye mfumo, nakwambia wana Simba tuungane wote tuwe kitu kimoja. Maana yake ameingia sasa kwenye system ambayo anaona ni dhahiri shahiri Simba izungumzwe vizuri, sio tu Simba kupopolewa ama Simba kuzungumzwa vibaya. Ndicho ambacho kwa hivi sasa amekaa kwenye kamati, anaona ni muhimu sana kukaa kwenye upande ambao ni muhimu ambao tuzungumzie Simba mazuri yake.
Ndio.
Zamani kabla hajaingia kwenye system alikuwa amekaa pembeni akiwa anazungumzia vitu ambavyo anaviona pale Simba kuna sehemu watu wanafeli. Kwa hiyo sasa hivi ameingia, amekaa hapo. Sasa ushauri wangu mimi kama mzee wa mida, kwa sababu alikuwa nje ya mfumo, alikuwa anaona vitu ambavyo hastahili kufanyika kwa kipindi kile. Sasa hivi yuko ndani, faida yake ni moja. Vile ambavyo alikuwa anaviona ni vibaya kwa kipindi kile ambacho yuko nje ya mfumo. Yes, yuko ndani, inabidi aongeze umakini na ufanisi zaidi ili yale ambayo anaona ni mabaya na yeye watu wasimsondee kidole kwamba na nyinyi sasa hivi mpo ndani kuna vitu haviko sawa. Ndicho ambacho hivi sasa anapaswa akifanya kama Kaduguda ambaye yuko kwenye system. Sasa hivi ni Kaduguda mwingine ambaye ni wa pili, sio yule wa kwanza. Yule wa kwanza mambo ambayo anaona yale nje hayafai, hivi sasa yuko ndani ayaboreshe yale ambayo anaona ni mabaya kwa kipindi kile.
Sawa, jamani, twende kwenye taarifa juu ya mechi za kimataifa sasa, sivyo?
Yeah.
Tuna ratiba ya mechi za kutosha kweli kweli this weekend. Manake wawakilishi wetu ndio hao ambao wanakwenda kutupa karata zao kwenye hizo mechi.
No.
Ndivyo?
Kabisa. Ratiba kamili ni kwanza kutakuwa na mchezo wa Young Africans dhidi ya FAR Rabat ambao utapigwa katika dimba la Guantanamo ama Amani Stadium pale Zanzibar.
Zanzibar.
Yes.
Kwa hiyo imekuwa rasmi Guantanamo.
Guantanamo.
Sasa wamethibitisha.
Wao wenyewe si ndio walituletea hilo kwamba ni Guantanamo Stadium.
Lakini umesikia Yanga akicheza itaitwa Guantanamo, ila akicheza wengine haitaitwa Guantanamo tena.
Yeah. Yeah. Yes, kwa kutokea dimba la Guantanamo Bay Stadium pale visiwani Zanzibar kutakuwa na mchezo kati ya Young Africans dhidi ya FC AS FAR Rabat kutokea Morocco. Wakati siku hiyo hiyo Jumamosi kikosi cha Singida Black Stars wao watashuka dimbani kucheza dhidi ya Chabab Riadhi Belouizdad ama CR Belouizdad kutokea nchini Algeria kule, mchezo ambao utapigwa majira saa 2 kamili za usiku kwa saa za Algeria, wakati huku kwetu sisi tutaushuhudia ikiwa ni saa 4 kamili za usiku katika dimba la Nelson Mandela Stadium pale Algeria. Hiyo ni Jumamosi. Lakini kwa Jumapili kikosi cha Wekundu wa Msimbazi wao watashuka dimbani katika dimba la Benjamin William Mkapa saa 10 kamili za jioni kucheza dhidi ya kikosi cha Petro de Luanda kutokea Angola pale. Mchezo huo wa kwanza wa kundi lao katika michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Wakati Jumapili hiyo hiyo pia wawakilishi wengine katika michuano ya kombe la shirikisho, kikosi cha Azam FC watashuka dimbani katika kucheza mechi yao ya kwanza ya kombe la shirikisho kwa mara ya kwanza hatua ya makundi dhidi ya kikosi cha AS Maniema kutokea Kongo pale.
Ndio, kwa sababu tuko na Coach Abel hapa kwenye Sports Knockout. Bwana coach, hapa ni nyumbani, ndivyo?
Yes.
Umekuwa nasi kwenye Sports Knockout kwa muda mrefu kidogo.
Kabisa.
Mariam, mpe swali zito Coach Abel hapo.
Coach, naomba niulize kuelekea mechi ya Simba kesho kutwa hapo siku ya Jumapili Novemba 23. Wewe unaonaje kikosi kile pasipo yani mapungufu yake ya mchezo utakaoenda, utaweza kufuzu kweli?
Kitimu nzima, kwa sababu mpira ni mchezo wa watu wengi, kwa kitimu nzima timu yao iko vizuri na watu wengi wenye experience, lakini kuna vitu vina lack baadhi ya maeneo kama kwenye eneo la goalkeeping, pia kwenye eneo la fullback wa kushoto Mligo anafanya vizuri, lakini ni mtu ambaye ana develop, kwa hiyo hawezi kukuofa kile kitu ambacho alikuwa na kiofa labda Shabalala au mchezaji mwingine mwenye experience kubwa. Kwa upande wa goalkeeping unamuona kabisa goalkeeper aliyopo sasa hivi bado Yakubu ana experience ya mashindano ya kimataifa, ndo mara yake ya kwanza anacheza mashindano ya CAF Champions League hatua ya makundi, japo ameshacheza mechi zingine za kimataifa, lakini kucheza mechi za kimataifa kwenye level ya timu ya taifa ni tofauti na level ya klabu, kwa sababu pressure ya klabu hasa yenye mashabiki wengi kama hivi ni kubwa kuliko pressure iliyoko kwenye timu ya taifa. Kwa mechi zake za hivi karibuni ameonyesha uwezo mkubwa sana kwenye timu ya taifa, lakini pia ameonyesha makosa mengi sana. Kwa hiyo kama kocha wa Simba itamlimit kucheza baadhi ya staili, yani itamfanya awe limited kucheza baadhi ya staili kuliko kucheza staili zingine. Kwa mfano hawezi kufanya ile build up from the back kwa sababu tayari ana kipa ambaye ability yake, footwork yake ni ndogo, kwa hiyo hawezi kufanya build up from the back. Maana yake moja kwa moja hapo yeye atakavyoanza kucheza atacheza, tunasema atakuwa zaidi direct kwa kuanzisha mipira labda iende pembeni au ipigwe mipira mirefu, lakini sio kuanza ile build up from the back ya kuanza na ile triangle ya goalkeeper, center back na center back kama ambavyo Yanga wanafanya au timu nyingine ikifanya build up from the back, goalkeeper anakuwa ana play ile role ya kuwa katikati ya center back na center back.
Sawa.
Sisi na swali la kumuuliza moja
Sasa unajua coach amekwenda kwenye mechi ya ngoja kwanza, ndio tupo hapo, eh?
ya simu hapo hapo. Yeah, na kuna swali hapo na nilikuwa namuuliza.
Okay.
Goalkeeper, I mean, coach Abel. Yes, mimi naelewa watu wanavyosema.
Sasa sio swali. Twende tukimbizane na time sasa.
Yeah, swali maanake ya tunazungumzia swala la mchezaji kuwa na udhaifu kwenye footwork, si ndio?
Maelezo kaka. Au wewe ulikuwa na shida na maelezo ya coach?
Sio nina shida, nina swali. Yeye kama anatupa elimu sisi.
Twende sasa straight kwenye swali. Twende straight kwenye swali.
Yes, yani kama kocha wa magolikipa nadhani unakutana na magolikipa wa aina tofauti tofauti. Yani sio kila golikipa atakuwa kama Onana kwenye footwork na sio kila golikipa atakuwa hana footwork nzuri, si ndio? Kama kocha wa magolikipa kusaidiana na kocha mkuu, huwa mnafanya mpango kazi gani kuweza kumsaidia huyo golikipa kwa ajili ya kucheza mechi na kuisaidia timu ishinde?
Sasa kwenye professional football, mchezaji anapofika kwenye timu kubwa au sema senior teams, national team na nini, tuna expect kiwango chake cha makosa kiwe kidogo au technical ability yake iwe kubwa. Technical ability yake inapokuwa ndogo inakuwa ni changamoto kwa sababu training program ya timu inavyoandaliwa haiwezi kaandaliwa kwa ajili ya mtu mmoja, inaandaliwa kwa ajili ya watu wengi, kwa ajili ya timu nzima. Lakini changamoto pia ambayo nyingine naiona kutaka kumdevelop goalkeeper sasa mwenye footwork ndogo kwenda kwenye footwork kubwa au footwork ya technical ability yake upande wa footwork iwe kubwa, lazima unamhitaji goalkeeper coach ambaye amesoma goalkeeping alafu amesoma na general football, yani coaching ambayo ya general, yani ana uwezo wa kufundisha wachezaji tuseme wa ndani kwenye Kiswahili cha mtaani na kufundisha goalkeeping.
Yes. Goalkeeper.
Huyu ataweza kumdevelop. Kwenye miaka ya hivi karibuni makocha wengi wa kigeni wa magolikipa wameshindwa kuwa develop magolikipa wazawa, na ndio maana kwa miaka mingi, karibu miaka 6, tulikuwa tunatembea na jina la Aishi Manula peke yake bila kuwa na golikipa mwingine ambaye alikuwa na consistency ya performance nzuri kwa miaka hivi karibuni. Kwa nature ya kocha wa magolikipa aliyoko Simba sasa hivi, sioni akienda kumrekebisha Yakub na kuwa bora vile ambavyo tuna expect awe aweze kuisaidia timu.
Ndio.
Kocha Abel, mimi nataka nifahamu kwa uelewa tu, kwa sababu wewe tayari ni professional kwa upande wa kocha wa magolikipa. Unapozungumzia neno footwork, ina vitu gani ndani yake footwork tu? Kwa sababu hii terminology imekuja, watu wanaitumia footwork ni kama ni pasi, kupokea na kutoa mpira tu. Hebu niambie ndani ya footwork kuna kitu gani ndani yake?
Footwork imegawanyika katika maeneo mawili. Kuna footwork ya bila mpira, maana yake goalkeeper anaweza kufanya movement kutoka kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo lingine bila kuwa na mpira. Alafu kuna footwork ya pili ambayo ndo muhimu zaidi, ambayo watu wengi wanaiongelea, ni footwork ya mpira. Ni ile ability ya goalkeeper kuweza kucheza mpira kwa kutumia miguu wakati, yani kwenye eneo lenye pressure kubwa au lenye pressure ndogo.
Kwa sababu unasema kufanya build up.
Ngoja kwanza, hebu kamata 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 hapo hapo. Tunarudi hapa baada ya hard news updates.
Ndio.
Tuko hapa kwenye Sports Knockout mpaka 8 kamili za mchana na Coach Abel tuko naye hapa. Tuna maswali ya kutosha kwelikweli, kwani yule Yakubu hawezi kuwa mzuri katika miguu yake kupiga pasi za kutosha? Maanake anaiomba mipira wakati mwingine,
Yaani
Ya, sana.
bwana leta, nipe hapa, nipe hapa, si ndivyo?
Pokea.
wanasema
Hata
Kwani hajawahi kufanya na hawezi kufanya?
Na zimefanyika sehemu nzuri sana
ndio
Hawezi kufanya.
kwa
kuwa bora zaidi ya ligi.
unataka kumfanya nzi atengeneze asali.
Sizia, Sizia, Sizia.
Sizia, kwa kocha
Sizia. Kazi na umri.
Utamtengenezea ustaarabu nzi.
Pantev, kwa kocha Pantev ukiangalia umbo ambalo analitengeneza, wanafanya build up from the back. Center back wawili wanatawanyika pembeni, midfielder mmoja anashuka, then inaanza build up.
Anashuka chini na sio mara moja.
Na sio kocha, sio tu kocha huyu.
Build up inabidi anzie kwa kipa.
Na ndipo kwenye udhaifu wao hapo.
Yes, hapo ndio udhaifu.
Kocha mzuri ni kocha ambaye anatengeneza
Ndipo ambapo Simba wana attract sana watu hapo.
Yes.
muundo ili kutengeneza mazingira ya kupitia.
Unajua nimemuuliza hilo swali kocha kwa sababu gani?
Hapo unaitwa kocha mzuri.
Kuna vitu vingi sana ndani ya footwork.
Hakuna muundo wa hivyo. Umesikia? Hakuna muundo wa hivyo.
Ndio tunataja vitu viwili au
Build up inaanzia